Yes, mtazamaji wa Mastaz TV, uko na mimi Tunza Amos kwenye kipindi cha Mtaa kwa Mtaa. Leo tumesimama hapa nikizani unavyotuona unatuona kama mapacha. Huyu hapa aliyeko mbele yetu hapa ni msanii anayefanya vizuri sana kwenye kasumbi ya gospel ambaye siku hizi ameenda kasi, ni viral mwendo so wa sijui niseme 3G. Kwa majina yake atajitambulisha mwenyewe na ambayo sio rafiki sana kivile, lakini ni mazingira rafiki, maana yeye ni wa kike, kufanya kazi wajibu wake. So tungetaka kujua majina na useme kidogo na watu wa Mastaz TV.
Mimi kwa majina naitwa Flower Amos, ni mwimbaji wa gospel kutokea hapa kwetu kambini.
Leo tumekukuta huko hapa kwa sijui niseme unafua, sijui nasema hapa ndo una act kufua au vipi?
Nafua.
So Flower Amos, juzi ulikuwa location na tutarajie lini kupata ngoma yako mpya?
Kama Jumapili. Yes.
So Flower Amos, siku hizi unaenda viral sana. Unafikiri itakuwa ni kwa sababu ya management imekuwa fiti au ni kwa vile tu unajituma kufanya hiyo kazi?
Ni kwa sababu najituma na pia management inasaidia.
Iko tofauti gani ya management iliyokuwepo zamani na management ambayo inakulea sasa hivi?
Utofauti upo sana. Yes. Kwa sababu management ambayo ninayo sasa hivi, cha kwanza sio mbanizi alafu sio mbishi. Yaani anafuata kile ambacho mtu anapenda.
Ila hapo nyuma ndo alikuwa msumbufu, si ndio?
Yes. Yaani alikuwa anafanya kile ambacho yeye anapenda.
Tumezoea kuelewa na tumeelewa kwamba wasanii ni watu ambao wafanyi kazi. Yaani ni mtu yuko busy na kazi ya usanii tu. Leo tumekukuta wewe uko unafua. Inakuwaje?
Hii ni kawaida tu. Tukiacha maisha ya usanii kuna maisha mengine.
Ndio maana tumekukuta kwenye mazingira haya, si ndio? Kuna wasanii ambao hata wakiwa wako tuseme kuna tofauti ya kazi ya nyumbani na usanii kama ulivyosema. Kuna wasanii wengine hizo kazi za nyumbani hawahusiki kabisa. Ni wao kama wao kwenye mziki. Unawashauri nini watu kama nao?
Mimi siwezi nikawa na la kuwashauri kwa sababu kufanya kazi kwanza ni nguvu. Kama mtu hana nguvu hawezi akafanya kazi. Ukiona mtu hafanyi kazi yani hana nguvu.
Kwa hiyo una nguvu.
Nazo.
Vizuri. Flower Amos, una wimbo ambao ulienda location majuzi kama ulivyosema, eti kwamba tutarajie kuupata Jumapili. Ule wimbo ulimshirikisha Ivete Kembo. Sijui ilikuwaje kuwaje mkakutana na Ivete Kembo.
Kukutana na Ivete Kembo sio vigumu sana kwa sababu sisi ni watu ambao tunafanya kazi yani kwenye upande mmoja. Sio kwamba mmoja ni mwanabongo, sio wote ni wana gospel. Kwa hiyo kukutana ni rahisi sana. Kukutana na mwana gospel yoyote hapa kambini na kufanya collab ni jambo rahisi sana. Kwa sababu sisi ni watu ambao tunafanya kazi upande mmoja.
Kwa hiyo mlikutanaje, wapi na ilikuwa ni maongezi gani mpaka mkafika kukubaliana?
Mi Ivete Kembo nilitamani kuimba naye, afu ndo kukawa mtu ambaye anazoeana naye, kaenda kuniunganishia. Sasa yule dada mwenyewe sio mgumu, nikakutana naye, nikaongea naye, akakubali, tukafanya hiyo kazi.
Kwa hiyo Ivete Kembo sio mgumu sana na ni mrahisi, si ndio?
Ni mtu simple sana, ni mtu wa watu, mtu wa kawaida tu. Ukimsikia unaweza kufikiri ni mtu wa ajabu, kumbe ni mtu wa kawaida.
Kuna wasanii wengine ambao unaweza ukamsogelea na akakutimua kabisa, hataki shobo, na atakuwa ni mwana gospel mwenzako. Anazingua, sijui hana muda, sijui niko studio, sijui nini. Unawashauri nini hao wasanii kama nao?
Waache kuwa busy, waache kuringia kwa sababu ameshapata kibali au ameshatoboa ndo wao wanaringa. Hapana, waache kufanya hivyo. Sisi wote tupo njiani tu. Ambayo uko mkono wa kuume leo, kesho anakujaga kuwa mkono wa kushoto. Kwa tuonane tu kama vile sisi wote tuko sawa sawa na tusaidizane kwa sababu sisi tunafanyia kazi upande mmoja.
Okay, suni tu tunaupokea wimbo wako unaoitwa nini?
Unaitwa Mungu Mkuu.
Unaweza ukatusaidia kidogo tu tusikie. Japo voice, yani vocal moja tu tusikie.
Kuimba wimbo wangu.
Kuimba tusikie.
Mama aliwahi nimshike Mungu nisije nikamwachia. Kusema kweli hilo nalikubali.
Namwamini Mungu ni mmoja, na usiseme hujawahi sikia. Na leo maua nakwambia, ukatae ukubali uamini Mungu, Mungu wangu ni mmoja.
Eti mama Mungu, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo na imani ya mama au ya baba?
Na imani ya wote, lakini mama ndio waga anakuwaga karibu na mimi sana.
Vizuri sana. Una lipi la kumwambia mtazamaji wa Mastaz TV anayekufuatilia kwa muda?
Nasema tu kwamba nampenda sana, aendelee kunifuatilia kwenye mtandao wa YouTube
Kwa channel ya jina gani?
ya FP Gospel.
Mwana FP Gospel anasema kwamba uzidi kumfuatilia. Na huyu hapa ni mwimbaji mpya tuseme. Anatafuta tuseme subscribers ziwe nyingi, viewers ziwe nyingi. Kwa hiyo msikose kufuatilia kwenye akaunti yake pia. Na kwenye akaunti ya Mastaz TV ni kusii ili uwe wa kwanza kupata mambo yetu, uwe wa kwanza kusubscribe, kulike na kucomment mambo yetu. Bye bye.